I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Shataya. Kunabayendele beshikataya.
If I don't pray, Satan will make my side.
Kuliandaliendre kesina mayanda suya. Kuliendre bekesita bayando.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make.
Kweli kabisa Mungu anaweza. Na kabla hatujaanza lolote, acha tumshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kwake. Yeah. Mfalme, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa rehema zako.
Asante Bwana. Thank you, Jesus.
Baba, umekuwa mwema, umekuwa mlinzi, umekuwa mtetezi. Nina kila sababu ya kulimidi na kulitukuza jina lako Adonai. Baba, pokea utukufu kwa sababu ya miujiza na ishara kubwa ambazo Bwana unazidi kutenda kila kukicha.
Yes, Lord.
Bwana Yesu, ulisema tukikuamini tutatenda kazi ambazo ulikuwa ukizitenda Adonai.
Ndiyo Bwana.
Baba, ninalibariki jina lako ni mchana na jioni na masaa ya tena Adonai. Baba, umekuwa mwema, umekuwa pamoja nasi mfalme wa ajabu. Baba, ninakualika kwa masaa haya tena katika ibada hii fupi ambayo Bwana tuko nayo kwa sababu ya kulitukuza jina lako Adonai. Tumeketi tukasema pasipo uweza wako hatuwezi. Wacha ukaenende pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, katika jina lako takatifu. Baba, ninaalika maserafi na makerubi wakawe pamoja nasi, ninaalika wazee 24 wakawe pamoja nasi mfalme. Baba, viumbe vinne vyenye uhai vikandamane pamoja nasi Adonai. Baba, ninaomba nguvu ya uweza na uponyaji kaonekane Jehova Nisi. Baba, ukaachilia malaika wako wakatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Baba, kupitia ibada hii, yeyote mgonjwa Baba akakutane na uponyaji wake. Yeyote anayehitaji kazi akakutane na kazi yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anahitaji kwa ajili ya ndoa, Baba ninanena urejesho kwa ajili ya ndoa zao katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani. Baba, ninanena kama nabii wa nyumba hii, ninanena kama nabii wa taifa la Kenya, ninanena kama nabii wa boma mataifa yote katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Baba ukatamalaki, ninakuita Baba ukatawale Adonai, maana umekuwa mwema mfalme wa ajabu. Baba, ninaomba tunapohudumu na katika ibada hii Baba, tusiguze hata utukufu wako. Chochote utakachokitenda Baba, wacha kikawe cha mataifa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na tumeamini, amen.
Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na Mungu anaweza, na kuna kitu ambacho Mungu ameachilia kwa anga ambacho si cha kawaida, na kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukitenda. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Popote unatufuatilia, popote mahali uko, huenda unatutazama, huenda unatusikiliza, ninakukaribisha. Huenda uko nyumbani hapo umetulia, uko kazini. Ibada inapofanyika, malaika wakakutane pamoja na wewe. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya kuachilia baraka. Popote ulipo, jiunganishe na ibada hii na Mungu anaenda kukutendea mambo makubwa sana. Huenda unanitazama Facebook, huenda unanitazama YouTube, Mungu anaenda kukutana na wewe. Haijalishi uko wapi, hata uko nje za nchi, Mungu anaenda kukutana na wewe. Huenda uko hapa Kenya, Mungu anaenda kukushangaza. Mungu anaenda kukufungulia malango. Karibu sana, karibu sana. Na siku ya leo tuna ibada ambayo tunaenda kuifanya nyumbani kwako leo. Hatuifanyi hapa leo, tumekuja nyumbani kwako hapo hapo kazini, leo tuko hapo na Mungu anaenda kukushangaza. Nimeandamana na watumishi wa Mungu ambao niko nao siku ya leo kwa ajili ya kufanya ibada kwa hiyo nyumba yako. Usiku wa leo tunakutembelea popote ulipo, tumeungana kwa kufanya ibada hii kwa ajili ya ukombozi wa familia, kwa ajili ya ukombozi wa ndugu zetu. Najua Mungu anaenda kukushangaza.
Popote ulipo unatutazama, usisahau kusubscribe. Kama uko YouTube, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwa majina yangu ni Evangelist Isaac Saleh. Usikose kusubscribe, haulipishi chochote. Hubiri na mimi injili hii na Mungu anaenda kukubariki. Uende uko Facebook live, naomba share, comment, ambia watu Mungu anaweza. Kabla sijaendelea, ningependa nikaribishe watumishi ambao nimeandamana nao, wameamua kufanya kazi hii ya uinjilisti pamoja na mimi. May God bless you. Hata wewe nawe fanyika mwinjilisti na mimi. Tumeamua ni evangelism, evangelism, evangelism. May God bless you. Kabla sijaendelea na kuleta kila ambacho Mungu ameniandaa kuleta kwa anga ya maisha yako, ningependa tu niwakaribishe watumishi wa Mungu ambao leo niko nao kwa sababu ya kukomboa maisha yako. Niko na mtumishi wa Mungu ninampenda. Baada ya kumpokea Yesu, baada ya kuanza kumfuatilia Yesu, alifanyika mwanafunzi na leo hii ako na sisi leo kwa sababu ya kuhubiri. Karibu sana, karibu sana. May God bless you. I'm happy to have you.
Asante sana.
Umekuwa baraka kwa maisha yangu.
Nami nimefurahia kunikaribisha katika channel hii yako ya Evangelist.
Umekuwa baraka. Karibu sana. Amen. Karibu sana.
Ya Mungu akubariki sana, nasema ni asante. So kwa wale ambao hawanijui, naitwa Dan ama Duncan. Wale wamenifuatilia pale YouTube, na tuko na channel inajiita Dan and Flozie. Tunatoka pale. So pastor amekuwa akituhudumia, ametuhudumia vizuri. Mungu tumeona mkono wake akitenda. So hivyo guys, tuendelee kusupport kazi ya Mungu. Na utasupport aje? Ni usubscribe pale, ulike na ucomment to the video na pia ushare, injili isonge mbele. Ya, sitachukua mambo mengi. Mimi nimeshukuru tu kunikaribisha.
Amen. Amen.
Ya, tunaweza endelea.
Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni mazao ambayo ninamtukuza Mungu. Maandiko yanasema mtu mmoja akiokoka na kukubali kufanya kazi ya Mungu, malaika wanafurahia. Baada ya ndugu Dan kukubali, kukubali, Mungu alianza kumshangaza. Mungu ameanza kuonekana kwa biashara, kiuchumi, kindoa, familia, wako na amani sana. Yote siri ni kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Na masaa haya niko na neno ambalo Mungu amenituma kwa maisha yako. Na amenituma na hili neno ya kwamba maisha yako haitabaki ya kawaida, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwa maisha yako. Kuna kitu Mungu anaenda kubadilisha kwa kazi yako, kwa biashara, kwa huduma, popote sehemu ile ambayo uko, Mungu anaenda kukubadilisha. Niko na somo lenye ujumbe, nguvu ya neno la Mungu. Haleluya. Nguvu ya neno la Mungu. Je, nguvu ya neno la Mungu linatokea wapi? Haleluya.
Amen.
Ukisoma maandiko, nikasoma habari za Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alifanya mambo makubwa sana katika maisha yake. Lakini ilifika kipindi fulani ambacho Hezekia alipitia hali fulani ambayo hangeweza kama yeye, lakini ilimbidi Mungu amtume nabii wake kwa boma la Hezekia ili aweze kumfungua. Haleluya. Kwa nini leo hii tuko live ama tuko kwenye YouTube channel, tuko kwenye Facebook, tunafanya ibada kwa ma streets, tunafanya ibada hospitalini, tunafanya ibada kwa nyumba, door to door tunafanya?
Amen.
Ni kwa sababu tumekubali kutumika. Haleluya.
Amen.
Kabla sijaendelea, ningependa nikusomee Yeremia. Yeremia mlango ule wa kwanza. Yeremia mlango wa kwanza. Yeremia mlango wa kwanza mstari ule wa 4. Maandiko yanasema, maneno ya Yeremia mwana Hilkia mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Mstari wa 3 maandiko yanasema, tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia. Hiyo ni historia fupi ambayo ilikuwa juu ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Lakini mstari wa 4 maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Huyu ni Yeremia, Mungu ananena naye ya kwamba kabla sijakujua nilikujua ukiwa tumboni mwa mama yako.
Haleluya. Tena nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu ametuweka kuwa nabii wa mataifa. Sijui uko hapo hivyo unajidharau, unaona ya kwamba hauwezi, unaona ya kwamba haufai. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu Dan, wakati alikubali, wakati alipokea neno hili, akajiona ya kwamba kumbe yeye ni nabii kwa ajili ya maisha yake. Tena maandiko yanasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Haleluya. Leo kuna neno ambalo Mungu amenituma nalo kwa maisha yako, neno litakaloponya ndoa yako, neno litakaloponya uchumi wako, neno litakaloponya familia ya kwenu. Haleluya. Mungu anaenda kubadilisha historia za kwenu, kwa sababu Mungu alikujua kabla hujaumbwa. Mungu alikujua ukiwa tumboni mwa wazazi wako. Alijua utakula nini, utavaa nini, utatembea namna gani, utaendesha gari gani. Mungu alijua utasafiri kwa nchi gani. Haleluya. Mungu alikuwa na makusudio ya wewe kuwa jinsi ulivyo hii. Usijidharau mpendwa, usijidharau mama, usijidharau kijana, usijidharau mzee. Amini ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya.
Amen.
Amini ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya.
Amen.
Nirudi tu kwenye somo langu ya kwamba ukisoma Isaia, naomba tu tusome Isaia. Naomba tu nifungue Biblia yangu Isaia mlango ule wa 40, mstari mfupi sana wa 29. Maandiko yanasema, wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Maandiko yanasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Masaa haya ninakwambia kwamba usichoke kumngoja Bwana. Huenda ilo tatizo lako umeomba kwa muda mrefu, huenda umetoa sadaka, huenda umetembea sehemu mbalimbali, lakini nimekuja na neno ya kwamba usichoke kumngoja Bwana, maana wakati wa Mungu ukifika atakushangaza. Haleluya. Usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kumngoja Bwana, maana kuna nguvu atakayeachilia katika maisha yako. Tena anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Yaani utang'ang'ana, utafanya shughuli zako zote lakini hautachoka. Haleluya. Utamtafuta Mungu usiku na mchana bali hautachoka, kwa sababu uko kwenye masaa yako, uko kwenye season yako ya kumngoja Bwana. Haleluya. Juzi tukawa tunasoma ya kwamba ukimngoja Mungu, yani hata kama halitatimia, hata kama yatachelewa, lakini siku yako ikifika utakuwa na ushuhuda. Haleluya. Utakuwa na kila cha kumwambia Mungu ya kwamba wewe ndiye umetenda. Haleluya. Mungu ana uwezo wa kufungua kila chochote ambacho kilikuwa kimefungwa. Mungu ana uwezo wa kufanya kila ambacho wanadamu hawawezi kufanya kwa maisha yako. Wewe siri ni umngoje Bwana. Haleluya. Wewe mngoje tu Bwana na utaona Mungu akikushangaza. Haleluya.
Amen.
Nirudi pale nyuma, Ayubu. Tumesoma historia ya Ayubu. Ayubu ni mtumishi wa Mungu ambaye amepitia magumu. Alipitia hali ngumu sana katika maisha yake. Alija akapoteza mali yake, alija akapoteza ndugu zake, akapoteza na watoto wote. Haleluya. Lakini kitu moja napenda Ayubu. Ayubu hakukata tamaa. Ayubu hakukata tamaa kwa sababu alijua hata kabla sijaumbwa Mungu alinijua, na alijua makusudio gani yafaa yatimize. Mungu hawezi akakuondoa kabla haujatimiza yale aliyokusudia wewe uyatimize. Haleluya. Ukisoma pale Ayubu 22, Ayubu 22 ule mstari wa 21, maandiko yanasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Wakati unamngoja Bwana, ina maana unamjua sana Mungu. Haleluya. Nimekuja na somo fupi tu la kwamba mjue sana Mungu wako. Ukimjua Mungu wako leo hii, Utaona mafanikio kwa biashara, utaona mafanikio kila eneo la maisha yako. Tena hapa anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Watu wengi wengi leo hawana amani kwa sababu hawamjui Mungu. Ukimjua Mungu wako sana utapata amani. Hakuna chochote kitakachokuzuia, hakuna chochote kitakachosimama mbele yako kwa wewe kwa kumjua Mungu wako. Haleluya. Akasema katika Waefeso, ukisoma katika Waefeso mlango wa 6, Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 10, maandiko anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Simama, kuwa shujaa katika neno la Bwana. Kuwa shujaa kwa kufanya kazi ya Mungu na Mungu atakushangaza. 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kuna mtu ananiuliza, je, silaha zipi hizo nitakazozivaa zitakazoniwezesha kushinda adui, kuwashinda wanaonipiga, kushinda majaribu ya dunia hii? Haleluya. Silaha ya kwanza ambayo yafaa uvae ni silaha ya neno. Lazima ujue neno la Mungu, ujue Mungu anasema nini. Haleluya. Ujue Mungu anataka nifanye nini. Haleluya. Ujue Mungu anataka nikae kivipi katika maandiko. Silaha ya pili ni silaha ya maombi. Lazima uwe ni mtu mwenye kuomba usiku mchana, uwe ni mtu mwenye kuomba. Ukitoka biashara yako, ukitoka asubuhi, kuwa ni mtu mwenye kumuomba Mungu mara kwa mara. Haleluya. Silaha ya tatu, uwe ni mtu mwenye kufunga. Haleluya. Maombi ya kufunga. Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Ukiona hali haziendi vizuri, lazima uwe ni mtu mwenye kufunga na kuomba. Haleluya.
Amen.
Silaha ya nne ni silaha ya ushirika. Lazima muwe watu wenye kusanyiko, muwe watu wenye kusanyiko, ushirika wa kila siku. Haleluya. Katika ushirika kuna vitu vinazalika. Katika ushirika kuna vitu vinaumbika. Katika ushirika kuna mambo yanalipuka. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja watumishi wa Bwana, ukisoma katika Matendo ya Mitume, nikimalizia, ukisoma Matendo ya Mitume ule mlango wa 13, maandiko yanasema, na huko Antioko katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manene aliyekuwa ndugu wa kunyonya na mfalme Herode. Haleluya. Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, watumishi wa Mungu walikuwa wameketi wakimfanyia Mungu ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli. Roho Mtakatifu ushuka wakati watu wanafanya ushirika, wakati watu wanafanya ibada. Kama sio ibada ya ambayo watumishi wa Mungu walikuwa wakifanya, Roho hangeshuka. Lakini sikia sauti iliyotoka katikati ya ushirika huo. Maandiko yanasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu unena wakati watu wamekusanyika. Roho Mtakatifu unena wakati watu wanamngojea Bwana. Roho Mtakatifu ushuka wakati watu wanamtazamia Mungu. Roho Mtakatifu ushuka wakati kusanyiko linakusanyika kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Tena maandiko yanasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Haleluya. Kuna watu wengi hawajui nafasi zao, lakini kupitia kusanyiko, kupitia ibada ya mara kwa mara, kukutana, kuna watu wanachaguliwa na wanainuliwa. Haleluya. Hapa Barnaba na Sauli wanainuliwa kupitia ushirika, kupitia ibada. Nitengeni Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Haleluya. Kwa nini Paulo ambaye ni kipindi kile alikuwa anaitwa Sauli alitengwa? Kwa sababu ya kazi ya Mungu. Alikuwa na tabia ya ushirika, alikuwa na tabia ya kukusanyana pamoja. Na leo hii Mungu anaenda kufanya njia hata na mahali hapa. Haleluya.
Yes.
Kama vile tumeamua kumfanyia Mungu ibada, Mungu anaenda kufungua kila chochote. Haleluya.
Amen.
Ninaomba tu kwa dakika chache, popote hapo ulipo, kazini, kwa biashara yako, uko kwa nyumba, amini na mimi ya kwamba siku ya leo kuna silaha, kuna nguvu ambayo Mungu anaenda kuachilia.
Mungu anaenda kuachilia kwa maisha yako. Kuna kitu ambacho umekuwa ukisubiria kwa muda mrefu, Mungu amekiachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kuanzia sasa ninatabiria anga yako ya kwamba kuna mafanikio katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu akushangaze, Mungu afungulishe maisha yako. Kuna mtu anasema mimi napitia hali ngumu kibiashara, na kutangazia kwamba biashara yako kuanzia sasa imeanza kuzalika upya tena katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema, oh evangelist, wazazi wangu hawana amani, ndugu zangu hawana amani. Ninakutangazia amani kuanzia sasa. Chochote adui aliapa kwa maisha ya kwenu ya kwamba hamtaendelea, ninakufungua katika jina la Yesu. Ninaachilia utakaso kwa boma yenu, ninaachilia amani isiyo ya kawaida, ninaachilia upendo usio wa kawaida. Kuanzia sasa utatamanika, kuanzia sasa utapendwa. Kuna mtu anasema miaka imeenda, oh, nilipata mtoto nikiwa nyumbani. Nimekuja jioni ya leo na mchana wa leo kutabiri kwa anga yako ya kwamba zidi kumngojea Bwana. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amini tuna sisi na Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Usione ya kwamba umefika mwisho. Ya kwa mwanadamu akifika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Haleluya. May God bless you, may God bless you.
Amen.
Ninabariki maisha yako, ninabariki safari zako, ninabariki biashara yako. Wewe uliye nchi za nje, ninakutamkia kwamba kazi yako hautafanya kazi ya kung'ang'ana tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanafanya kazi ngumu, unafanya kazi nzito, unabeba kazi, unafanya vitu ambavyo ni vizito kama ndovu, lakini mshahara ni mdogo kama sisimizi. Leo nimekuja kutangazia kwamba kuna total turnaround kwa maisha yako, hautabaki hivyo jinsi ulivyo. Ninaungana na madhabahu ya mbinguni kutangazia hilo jina lako. Kuna watu wametanishwa na majina ya babu, majina ya ukoo. Ninakutenganisha na hicho kitovu cha ukoo wa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki usiku wako, ninabariki mchana wako, na Mungu akakushangaze katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kama vile nimesema pale awali, kwa majina yangu ni Evangelist Isaac Saleh. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa, mambo yaliyokuwa yameshindikana kwa wanadamu, lakini Mungu akifanya. Na wewe pia hutabaki wa kawaida. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you. Kabla sijafunga, ningependa tu nimkaribishe ndugu yangu. Ninajua alipookoka ameanza kumfuatilia Mungu. Kuna neno la kiungu ako nalo ambalo anaenda kulinena na huenda likabadilisha maisha yako na hautabaki wa kawaida. May God bless you. Kabla sijaondoka, ningependa tu atamke neno moja kwa anga yako na Mungu atakubadilike. Usiangalie jinsi alivyo hivyo. Haleluya. Hata mimi kuna siku nilikuwa na t-shirt, haleluya, lakini baada ya Mungu kufanya mabadiliko maisha yangu nilijikuta tu, haleluya, watu wakaanza kunibariki na mavazi, wakaanza kunibariki na fedha, wakaanza kunibariki na vitu vingi. Yaani si kuangalia udhaifu niliokuwa na wao, lakini nilimtazamia Yesu. Na najua nimemweka leo hapa kama ushuhuda, ili akianza kuvaa koti msiseme oh sijui imeenda ikarudi. Hapana, akianza kuendesha msiseme nini, alianza akiwa hivi. Haleluya.
Amen.
Karibu sana.
Neno limekuwa la baraka, neno limekuwa lenye kutia nguvu sana.
Amen.
Kwanza hapo mambo ya silaha, ya kuvaa silaha.
Amen.
Mimi nimebarikiwa sana na upande wa kuvaa silaha. You know, nimekuja kuelewa kumbe wokovu is a process. Mimi nikaa sasa ndo nimezaliwa sasa. So mambo ya silaha hata nilikuwa sijajua vizuri. Kumbe nafaa kuwa na silaha. Nimevaa silaha ambayo ni neno, maombi, ushirika. Na hizo ni vitu sasa itabidi niendelee kukaa karibu na wewe zaidi ili nipate kuzijua. Maana kusema ukweli mara nyingi huwa najipata in that situation yenye yani nataka naweza anza leo niseme leo nimeanza kuomba vizuri. Lakini ikifika kesho ndugu yangu, sijui usingizi inatokanga wapi ya mapema. Ikifika saa 2 kama ninafaa niombe saa 3, mimi nasikia usingizi ingine imenishika hiyo saa 2.
Oh.
Na hapo ndo naanza tu kuzima taa yangu ya kuomba ikiisha hivyo.
Kwa jina la Yesu.
So kumbe inafaa nivae silaha kabisa Ambaye ni neno nisome kwa bidii. Maana naamini Mungu anaweza. Na Mungu anaweza mambo yote. Sio kitu nitafanya ni kuitisha Roho Mtakatifu aje anisaidie. Maana peke yangu kwa mwili najua sitaweza. Hiyo ni kitu niko sure sitaweza mwenyewe. Sitaweza, nitashindwa.
Amen.
Nitashindwa kwa sababu kama naweza anza kuomba niombe hata wiki mzima, but next week nijipate nimeanza usingizi ama nimechoka. Nilikuwa naomba maybe kama dakika 5 ama 10, nasema wacha nipige sala za Bwana nilale, na hapo ndio uvivu yangu huwa inaanzia.
Mungu akubariki, Mungu akushangaze.
Amen.
Kuna mtu naye anasema hapo, hata mimi usiku nikianza kuomba ninalala. Vile ametamka na kusema, anga yako imefunguka katika jina la Yesu. Ninafungua anga ya maombi kwa maisha yako. Siri tu, silaha za kupigana vita. Vaeni silaha zote. Na ukivaa silaha hizo za Mungu zitakushindania. Hata adui wajipange kwa namna gani, hawatakuweza. May God bless you all. Mungu awabariki sana, Mungu ainue. Na bado tumeamua kwa ajili ya kazi. Tutafanya uinjilisti na tumeanza evangelism. Hallelujah. Kuna mtu anauliza, jamani, evangelist nitakupata wapi? Nitoka wapi? Karibu sana. Tuko Nairobi, Dandora. Hallelujah. Kanisa ni The River of Life International Ministry. Tuko pale Dandora. Kama umetoka mahali popote, ukifika Dandora pale Total, uliza tu kanisa The River of Life liko wapi. Njoo na Mungu atakushangaza. Hallelujah. Tuko pale kanisa la The River of Life Modem. Karibu, karibu, karibu sana. Ibada zetu za Jumapili tuko na healing and deliverance katikati ya wiki, na Mungu atakushangaza. Shalom, shalom. May God bless you. Be blessed, be blessed. Amen. Amen.
Yeah, goodbye.
Until next time we meet again.
Yeah. Na hadi itabidi utaanza ile sasa uinjilisti ya door to door.
Door to door imeanza.
Watu ni wengi wanataka kuhudumiwa.
Door to door tumeanza.
Eh?
Door to door tumeanza. Tutatembea kote kote. May God bless you. Sasa tumeamua kuacha kazi, tumeamua kuacha kila kitu, tufanye kazi ya Mungu.
Yeah.
Na Mungu atushangaze. Amen. Shalom.